Taarifa hiyo kutoka Katavi na tuelekee mkoani Shinyanga. Uongozi wa wilaya Kahama mkoani Shinyanga umeviomba vijiji vinavyozunguka mgodi mkubwa wa dhahabu wa Bulyankhulu kushirikiana na mgodi huo kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwa ni njia mojawapo ya kukabiliana na migogoro baina ya mgodi huo na vijiji hivyo. Akizungumza wakati wa kupokea msaada wa madawati, mkuu wa wilaya ya Kahama Vita Kawawa amesema utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo miradi ya elimu ni nyenzo katika kusaidia jamii. Mwandishi wetu Grayson Kakuru anayo taarifa kamili kutoka Kahama.
Tatizo la ukosefu wa madawati katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga kwa muda mrefu limekuwa ni tatizo linalokabili shule mbalimbali za msingi na hivyo kusababisha mazingira duni kwa wanafunzi ambao imekuwa ni kilio kikubwa miaka nenda miaka rudi kwa wanafunzi wa shule za msingi hapa Shinyanga.
Mazingira yetu ya shule sio mazuri, tunakaa chini, miandiko inakuwa mibaya. Naomba tupatie msaada wa madawati, tunaandika vibaya, tunachafuka.
Lakini kabla ya kufika mwisho kumaliza tatizo hilo hapa nchini tarehe 30 mwezi huu, baadhi ya shule za msingi zilizopo pembeni mwa mgodi wa dhahabu wa Bulyankhulu wilayani Kahama mkoani Shinyanga zinapata neema ya madawati baada ya mgodi huo kukabidhi msaada wa zaidi ya madawati 1300 kwa halmashauri ya Msalala iliyopo wilayani humo.
Utaratibu wetu wa kuweza kufanya kazi na jamii ni kuangalia na kuhakikisha ni kwa namna gani tunaweza tuka coexist, tukafanya kazi kwa pamoja, sisi tukiwa tunazalisha, lakini vile vile na kuhakikisha kwamba jamii inayotuzunguka na nufaika na uwepo wetu. Kwa hiyo misaada yetu itaendelea kuwepo pale ambapo tunaona kwamba kuna upungufu au kuna eneo ambalo tunaweza kusaidia.
Mkuu wa wilaya hiyo Vita Kawawa anakiri kuwa hali ilikuwa mbaya, lakini hivi sasa mambo ni mpwito mpwito.
Ni kweli hali ilikuwa sio nzuri, vijana wengi walikuwa wanakaa chini, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi tuko pazuri, kwamba tumeshatengeneza madawati ya kutosha. Sisi kama halmashauri tumetengeneza madawati 3185, lakini pia wenzetu hao wametuchangia 1380.
Idadi ya wanafunzi walioandikishwa shule ya msingi ni kubwa, hivyo halmashauri inabidi isibweteke.
Watoto hao wanavyoendelea kukua, wanapoenda darasa linalofuata juu, darasa hilo litahitaji pia madawati. Kwa hiyo tusibweteke na madawati haya ambayo tuliyatengeneza tukaona tumemaliza. Bado hatujamaliza. Hii ajenda kuu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hii ajenda kuu, sababu nimepita nimekuta maeneo tuna maboma ambayo yanahitaji yamaliziwe. Maboma yale pia yatahitaji madawati.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Kahama.